Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza kabisa, kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha kioo, ni muhimu kufanya uchunguzi wa awali wa kifaa chako. Hakikisha kuwa tatizo ni kioo na sio sehemu nyingine ya kompyuta. Unaweza kufanya hivi kwa kuangalia kama kuna mwanga unaonekana kwenye kioo au kwa kuunganisha kompyuta yako na kiwambo kingine. Ikiwa kioo hakifanyi kazi kabisa, ni wakati wa kuendelea na mchakato wa kubadilisha. Vifaa unavyohitaji ni pamoja na screwdriver ya nyota, screwdriver ya ghorofa, kioo kipya cha 15 SFT 4014 ns na vidonge vya kuzuia umeme. Kwanza, zima kompyuta yako na uondoe betri ikiwa inawezekana. Hii ni hatua muhimu ili kuzuia mzunguko wa umeme wakati wa kufanya kazi. Baada ya hapo, chukua screwdriver ya nyota na uondoe screws zote zinazoshikilia kifuniko cha nyuma cha kompyuta. Hakikisha umeweka screws hizi mahali salama ili usizipoteze. Mara baada ya kuondoa kifuniko, utaweza kufikia sehemu mbalimbali za kompyuta. Kisha angalia sehemu ya kioo ambayo mara nyingi inapatikana kwenye sehemu ya mbele ya kompyuta. Utaona screws kadhaa zinazoshikilia kioo. Tumia screwdriver ya ghorofa kuondoa screws hizi kwa uangalifu. Hakikisha kuwa unafanya kazi kwa uangalifu ili usiharibu nyaya zinazohusiana. Baada ya kuondoa screws, jaribu kuondoa kioo kwa uangalifu. Ikiwa kioo kina nyaya zinazoshikilia, hakikisha unaziondoa kwa makini. Sasa chukua kioo kipya na uweke mahala pake, ukihakikisha kuwa nyaya zimeunganishwa vizuri. Kisha rudisha screws zote ulizoziondoa awali ili kuhakikishia kuwa kioo kimekaa imara. Baada ya kufanya hivyo, rudisha kifuniko cha nyuma na uweke screws zote. Baada ya kumaliza, weka betri na zima kompyuta yako. Hakikisha kioo kipya kinafanya kazi vizuri. Ikiwa kioo hakifanyi kazi, unaweza kuhitaji kuangalia tena nyaya au kuwasiliana na mtaalamu wa huduma. Kumbuka, huduma za kuchukua nyumbani zipo kwa wateja wengi, hivyo unaweza kuwasiliana na huduma ya kiufundi katika eneo lako. Bei ya kubadilisha kioo inaweza kutofautiana, lakini ni bora kupata makadirio kutoka kwa wataalamu kabla ya kuanzisha mchakato wa ukarabati. Hii ni mchakato rahisi ambao unaweza kufanywa na mtu yeyote mwenye ujuzi wa kawaida wa vifaa vya elektroniki. Kuwa makini na ufuate hatua kwa hatua ili kuepuka matatizo. Kwa hivyo, jiandae kwa mabadiliko na ufurahie kioo chako kipya. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.